Kwenye taarifa tofauti ni kwamba shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Eldoret Malaba zimetatizika jioni hii baada ya trela lililokuwa likisafirisha miwa kuhusika kwenye ajali na kuifunga barabara hiyo katika soko la Kipkaren mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu, anavyotujuza Amunya Otieno.
Inadaiwa dereva trela hilo lilokuwa likiendeshwa kwa kasi kutoka upande wa Eldoret alizidiwa maarifa baada ya gari hilo kushindwa kupanda sehemu yenye mwinuko katika soko la Kipkaren na kuanza kurudi nyuma kabla ya kuanguka na kuifunga kabisa barabara hiyo. Wakazi wa Kipkaren wakiongozwa na mzee wa mtaa Martin Otindo wamewasuta madereva wa matrela kwenye barabara hiyo kwa kile wanachokidai kutowajali watumiaji wengine wa barabara.
Mahali penye shida iko, watu wa miwa hawa hata shida yao ni moja. Wanachukua miwa wanaweka mingi sana kwa trakta, ili ikifika kwa mlima inashindwa kupanda. Kwa hivyo ile kitu mnaweza fanya nenye wasi watu wenye wanapakia miwa ni vizuri waeke miwa kidogo, ndiposa hata hiyo lori kama imebeba hiyo iweze kupanda vizuri kwa hiyo mlima isirudi nyuma. Alafu tukirudi upande mwingine, lori zao inaonekana kwamba huwa hazifanyiwi service.
Tuko na shida moja hapa Kipkaren, madereva wa trela wanatusumbua sana, wanaendesha matrela kwa njia ya kasi sana na barabara ni ndogo. Madereva wa trela tunawaomba tafadhali.
Wakazi hawa wameelezea kusikitishwa na ongezeko la visa vya ajali katika eneo la Kipkaren, wakioja ajali hiyo ni ya tano kutokea katika soko hilo katika kipindi cha muda wa juma moja unusu.
Hapa Kipkaren tunashangaa, hatujui ni nini inaendelea jamani. Juzi imekuwa ni simiti, juzi hiyo ingine ikakuwa ni ngano. Tumekula kuku hata meno imechoka. Leo wametuletea miwa, ni kuangalia yako tu. Tumechoka, tumechoka. Hii barabara tafadhali ipanuliwe.
Juzi wametuletea kuku hapa. Hapa nyuma yangu walituangushia simiti. Leo naona miwa imeingia.
Tumechoka sana na maneno ya ajali pale juu kwa soko, nimeona imetendeka leo tena ana kwa ana. Mungu asimame na hii mji ya Kipkaren, kuna madhabahu mabaya imeinuka kinyume na inasumbua watu wetu.
Ni kisa kilichosababisha msongamano mkubwa wa magari kutoka soko la Kipkaren hadi eneo la Turbo.
Kweli imekuwa ni shangao sana kwa trela ya miwa hapo kuanguka, imefunga njia. Hii njia inafaa ipanuliwe na serikali. Sasa juzi tena wameangusha trela ya ngano, ndio ile leo tena imefunga hapa njia cha miko. Sasa sisi kupita hapa ndio shida sana.
Juu unaona ukiangalia hapa watu kutoka juu anajua tu hapa ni mlima na ni mlima kidogo sana. Juu kitu iki mistake kidogo inarudi nyuma. Imagine kama yeye mwenyewe minister ya hapa ama bunge hapa hivi akuje aangalie vile au anarudi nyuma. Hapa iko na tatizo sana.
Joseph Amunyotieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.